MHz.
Hii ni Radio SAUT FM, imetimia saa 3 kamili usiku. Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari.
Habari za wakati huu, msikilizaji wa Radio SAUT FM. Ifuatayo ni taarifa ya habari ikisomwa nami James Saile. Awali ni muhtasari wake. Katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana ameitaka sekta ya kibenki kuhamasisha jamii kutumia mfumo wa benki mkononi ili kukuza uchumi wa nchi. Baadhi ya wanufaika wa huduma ya afya ya mama na mtoto katika mtaa wa Silivini jijini Mwanza wameshukuru serikali kwa kuboresha huduma hiyo. Mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA nchini Kenya imekanusha madai ya kuwa imemwachilia huru naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat katika uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya mwanaharakati Albert Ojwang. Na katika michezo, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Jamhuri Kihwelo amewataka Watanzania kuwa kitu kimoja katika kuiunga mkono timu ya taifa ili iweze kufanya vyema katika mashindano mbalimbali. Habari kamili. Katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana ameitaka sekta ya kibenki kuhamasisha jamii kutumia mfumo wa benki mkononi ili kukuza uchumi wa nchi. Ametoa rai hiyo leo wakati akifungua mkutano wa 22 wa shule ya kibenki Tanzania TIOB kwa kushirikiana na Benki Kuu BOT kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza uliofanyika katika ofisini kwake. Elikana amesema zaidi ya asilimia 75 ya wananchi mkoani Mwanza wanajishughulisha na kilimo huku asilimia 7 wakifanya uvuvi kama shughuli kuu za uchumi, hivyo ni lazima kuwafikia walioko hasa kidijitali. Pia ameshukuru jumuiya hiyo kwa kuchagua mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa mkutano wao, kwani watasaidia kukuza maendeleo katika jiji la Mwanza. Baadhi ya wanufaika wa huduma ya afya ya mama na mtoto katika mtaa wa Silivini jijini Mwanza wameshukuru serikali kwa kuboresha huduma hiyo. Wakizungumza na Radio SAUT FM, wanufaika hao wamesema kwa sasa wanapata huduma ya mama na mtoto kwa haraka.
Kwenye huduma ya afya na mama na mtoto, moja ni kutengeneza chumba maalum ambacho kiko kwenye zahanati yetu hapa ya Swea, tunaita zahanati ya Nyegezi. Kuna chumba maalum cha mama na mama mjamzito na watoto, na madaktari wako specialist kwa ajili hiyo. Kwa hiyo serikali inaendelea kuboresha hiyo huduma kwa sababu tunafahamu hawa watu wanakuwa ni watu ambao wanatakiwa waangaliwe kwa karibu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Silivini Rajab Marugo amesema kuwa serikali imejenga chumba maalum kwa ajili ya huduma ya mama wajawazito na watoto kwenye zahanati ya Nyegezi iliyopo mtaani hapo.
Kwenye huduma ya afya na mama na mtoto, moja ni kutengeneza chumba maalum ambacho kiko kwenye zahanati yetu hapa ya Swea, tunaita zahanati ya Nyegezi. Kuna chumba maalum cha mama na mama mjamzito na watoto, na madaktari wako specialist kwa ajili hiyo. Kwa hiyo serikali inaendelea kuboresha hiyo huduma kwa sababu tunafahamu hawa watu wanakuwa ni watu ambao wanatakiwa waangaliwe kwa karibu.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu 4 kwa tuhuma za utekaji na mauaji ya Nestor Marcel Inda mwenye umri wa miaka 61, mchimbaji wa madini na mkazi wa Katoro mkoani Geita. Taarifa hiyo imetolewa leo na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, huku akisema kuwa marehemu alinyongwa shingo na kutupwa mwaloni wilayani Ilemela.
Tunawashikilia watu wanne kwa kujihusisha na matukio ya utekaji na mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aliyetambuliwa kwa jina la Nestor Marcel Inda. Mtu huyo ana umri wa miaka 61, ambaye mtu huyo aliuawa kwa kunyongwa shingo.
Watuhumiwa hao ni Jacob L. Odhiambo miaka 36, mkazi wa Buswelu wilaya ya Ilemela, Eric Francis miaka 37, mkazi wa Nyamagana, Abdul Nasri miaka 29, mkazi wa Nyamuhongoro, huku akihusishwa na mganga wa kienyeji.
Majina yao ni kama ifuatavyo: Wa Jacob Eli Odhiambo ana umri wa miaka 36 na mkazi wa Buswelu. Wa pili aliyekamatwa ni Eric Francis Olang miaka 37 mkazi wa Kishiri wilaya Nyamagana. Wa tatu ni Abdul Nasir Dinisha miaka 29.
Aidha, taarifa ya polisi imeeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa umiliki wa ardhi na dhahabu kati ya marehemu na watuhumiwa hao. Mkurugenzi mkuu msaidizi wa mawasiliano na habari wa UNESCO Taufik Jalasin amesisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kuhakikisha mazingira rafiki kwa waandishi wa habari wote wa Afrika. Ameyasema hayo leo jijini Arusha katika mkutano wa baraza la habari kutoka nchi mbalimbali za Afrika uliolenga kujadili uhuru wa vyombo vya habari na maadili ya uandishi na ushirikiano wa taasisi ya habari. Mkutano huo umewakutanisha wadau mbalimbali wa habari, wakuu wa baraza la habari, wawakilishi wa serikali na mashirika ya kimataifa yanayojihusisha na masuala ya uhuru wa habari na mawasiliano. Kwa upande wa Tanzania imewakilishwa na kaimu mkurugenzi wa idara ya habari ambaye pia ameshiriki katika mijadala ya kitaaluma katika kulinda haki ya kupata taarifa na kukuza weledi wa vyombo vya habari.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Mamlaka huru ya uangalizi wa polisi nchini Kenya IPOA imekanusha madai ya kuwa imemwachilia huru naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat katika uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya mwanaharakati Albert Ojwang. Taarifa hiyo imetolewa na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Ahmed Isaac Hassan katika mtandao wake wa X, huku akisisitiza kuwa taarifa za kumwachilia jenerali huyo ni za kupotosha. Pia katika taarifa hiyo Hassan amesisitiza kwamba ikiwa uchunguzi utapatikana kuwa na hatia, IPOA itatoa mapendekezo yanayofaa kumwajibisha. Ikumbukwe kuwa IPOA ilianzisha uchunguzi kuhusu kifo cha marehemu Ojwang tarehe 8 Juni mwaka huu, na matokeo ya awali yakibaini baadhi ya washukiwa ambao wamefikishwa mahakamani. Serikali ya Rwanda imepata dola za Marekani milioni 18 kutoka kituo cha mazingira duniani GEF ili kuongeza ustahimilivu wa tabia nchi na mfumo wa ekolojia nchini humo. Taarifa iliyotolewa na mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini Rwanda REMA imeeleza kuwa fedha hizo zitasaidia kurejesha mfumo wa ekolojia nchini humo pamoja na mambo mengine. Mradi huo mpya pia umelenga kuimarisha suluhu zinazotegemea asili, kukuza usimamizi jumuishi wa maliasili na kuimarisha maisha kupitia mfumo wa ekolojia. Mjumbe maalum kutoka Washington Keith Kellogg amewasili katika mji mkuu wa Ukraine siku ya leo ili kushiriki katika mazungumzo juu ya ulinzi, kuimarisha usalama, pia ushirikiano kati ya Kiev na Washington. Ziara hiyo imekuja kufuatia tangazo la rais wa Marekani Donald Trump juu ya kutuma makombora ya ulinzi wa anga nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alitarajiwa kukutana na Kellogg katika mji mkuu wa taifa hilo, amesisitiza hitaji la mfumo wa kujihami ili kukabiliana na mashambulizi ya anga kutoka Urusi. Zaidi, kupitia mtandao wake wa X, Rais Zelensky amedokeza kuhusu alichojadili na Kellogg, akisema ni pamoja na vikwazo dhidi ya Urusi na washiriki wake, mchakato wa amani, pia mfumo wa kujihami. Umoja wa Ulaya na Korea Kusini zimetangaza kufanya mikataba ya kibiashara na Rais wa Marekani Donald Trump ambayo inatajwa huenda ikapunguza pigo kutoka kwa ushuru unaokuja. Tangazo hilo linakuja chini ya siku mbili tangu Trump kuongeza vita vyake vya kibiashara, akisema atatoza ushuru wa asilimia 30 kwa uagizaji mwingi kutoka Umoja wa Ulaya na Mexico kuanzia mwezi ujao. Akizungumza huko Brussels, kamishna wa biashara wa Ulaya Maros Sefcovic ameonya juu ya ushuru wa asilimia 30 utaondoa biashara kati ya Marekani na kambi ya mataifa 27 ambayo kwa sasa ni washirika wakubwa wa kibiashara wa kila mmoja. Hapo kabla, siku ya Jumapili, mashauri ya kiuchumi ya ikulu ya White House Kevin Hassett amekaririwa akisema mapendekezo ya makubaliano ya biashara ya nchi hadi sasa hayajamridhisha Trump na kama itasalia hivyo ushuru huo utakuwa wa kweli.
Na sasa ni habari za michezo.
Na katika michezo, kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Jamhuri Kihwelo amewataka Watanzania kuwa kitu kimoja katika kuiunga mkono timu ya taifa ili iweze kufanya vyema katika mashindano mbalimbali. Mwanamichezo wetu Samson Bahati ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kocha Jamhuri Kihwelo amesema hayo akiwa nchini Misri kwenye kambi ya timu ya taifa, ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea mashindano ya CHAN ya mwaka 2024 yatakayoanza kutimua vumbi mnamo Agosti 2 mwaka huu.
Mimi kubwa niseme tuondoe Uyanga na Usimba. Unajua mara nyingi nyumbani watu wanapenda sana hivyo vitu, hatuvikatai, lakini tunapofika kwenye swala la taifa, basi watu wote waitetee timu yao ya taifa, watu wote watusapoti timu ya taifa, no matter anacheza nani.
Na katika ugaa wa kimataifa, klabu ya Barcelona imemtambulisha mshambuliaji raia wa Sweden Roony Bardghji Kutokea klabu ya Copenhagen ya nchini Denmark kwa mkataba wa miaka 4 mpaka mwaka 2029. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 20 amesajiliwa kwa euro milioni 2.5 akiwa amehusika kwenye mechi takriban 84 akiwa na timu yake ya Copenhagen akifunga mabao 15, ingawa msimu wa 2024-2025 hajacheza mechi yoyote kutokana na majeraha.
Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana ameitaka sekta ya kibenki kuhamasisha jamii kutumia mfumo wa benki mkononi ili kukuza uchumi wa nchi. Baadhi ya wanufaika wa huduma ya afya ya mama na mtoto katika mtaa wa Silivini jijini Mwanza wameshukuru serikali kwa kuboresha huduma hiyo. Mamlaka huru ya uangalizi wa polisi nchini Kenya IPOA imekanusha madai ya kuwa imemwachilia huru naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat katika uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya mwanaharakati Albert Ojwang. Na katika michezo, kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Jamhuri Kihwelo amewataka Watanzania kuwa kitu kimoja katika kuiunga mkono timu ya taifa ili iweze kufanya vyema katika mashindano mbalimbali. Mwisho wa taarifa ya habari iliyosoma kwako nami James Saile. Taarifa ya habari ya siku nzima leo itakuja ifikapo saa 5 kamili usiku.
Shukrani kwa kusikiliza taarifa ya habari. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu hapa Radio SAUT FM.